Habari za asubuhi, mpendwa msikilizaji wangu, ninakusalimia kupitia jina zuri na takatifu sana la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kabla sijakuletea neno la siku, tarehe hii ya leo, tarehe 20 mwezi huu wa Novemba, hebu tuombe Mungu. Bwana Yesu, asante kutupa afya njema, umetutunza wakati wote na umetupa asubuhi ya leo tena tupate kulitumikia shauri lako. Naomba Mungu wetu uwe pamoja na kinywa changu, lakini uwe pamoja na msikilizaji wangu huyu kwa ajili ya neno hili hai lenye uzima. Libariki neno hili katika jina la Yesu, amen. Mpendwa wangu, leo nataka nikuletee neno moja kubwa lililojibu maswali ambayo wanafunzi walimuuliza Bwana Yesu katika Yohana ile sura ya 6 na ule mstari wa 28. Basi wanafunzi wake wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Ilikuwa ni swali. Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Hii ndiyo kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Waliuliza swali, unaona, swali kubwa swali la ajabu. Wanataka kujua Yesu awaeleze wafanye nini ili waweze kutenda kazi ya Mungu. Na Yesu akawajibu jibu tu fupi, akawaambia kazi ni hii: kama mnataka kuzifanya kazi za Mungu, basi nyinyi mwaminini Mungu. Aina ya maisha yatakayomfanya mtu aishi kwa raha katika ulimwengu wa sasa, ulimwengu ambao umekata tamaa kabisa, ulimwengu ambao umejaa masumbufu ya aina mbalimbali, hakuna namna nyingine isipokuwa kuchagua kumwamini Yesu kuwa ndiye suluhisho la pekee katika maisha haya yanayotisha. Narudia maneno haya, aina ya maisha yatakayomfanya mtu ayaishi kwa raha katika ulimwengu huu wa sasa, ulimwengu ambao umekata tamaa kabisa, ulimwengu ambao umejaa masumbufu ya kila aina. Aina ya maisha, kama atataka aishi kwa raha, ni lazima achague kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, maana Yesu peke yake ndiye suluhisho la pekee lililobaki katika ulimwengu huu wa sasa. Wakati wanafunzi wanataka kujua nini cha kufanya ili wapate kuzitenda kazi za Mungu, Yesu aliwapa jibu hili. Na mimi nasema kweli kabisa ya kwamba swala la kumwamini Yesu katika maisha haya ni kazi ngumu sana. Si kama watu wanavyolichukulia tu neno la kumwamini Yesu, lakini kumwamini Yesu ni kazi, ni jambo ambalo lazima uwe umelipania. Tumie neno hilo, kuambatana na Yesu, kumtegemea Yesu, kumtumaini Yesu na kumwamini katika mambo yanayosumbua ulimwengu huu ni kazi. Wakati macho yako ya nyama haya yanayaona mazingira yanayogoma kabisa kwamba hili jambo haliwezekani, lakini imani inaona kwamba hili linawezekana. Hii ni kazi ngumu sana, na nataka unisikilize vizuri, pendo wangu ambaye umeamka asubuhi ya leo na unasikiliza maneno haya. Yesu akawaambia, hii ndiyo kazi, kumwamini yeye aliyetumwa na Mungu. Yaani kumwamini Yesu ni kazi zaidi ya kazi ya kulima, zaidi ya kazi ya mainjinia ambayo wanasomea tu watu, zaidi ya kazi ya walimu, zaidi ya kazi nyingine yoyote. Lakini kuamini kwamba hili Yesu ana uwezo wa kutoa suluhu wakati macho yako ya nyama yanagoma na mazingira yanakukatisha tamaa. Hii ni kazi. Ukisoma Waebrania ile sura ya 11 mstari wa kwanza, anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo unayoyatarajia, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa hili ni jambo ambalo Yesu alijibu jibu gumu sana. Na mimi nataka nikwambie, katika maisha yangu ya utumishi nimegundua ya kwamba imani pekee ndiyo uthibitisho moja, au ndiyo uhakika namba mbili, au ndiyo hati ya kumiliki vitu unavyovitarajia. Narudia, imani pekee ndiyo uthibitisho au ndiyo hakika au ndiyo hati ya kumiliki vitu vyote ambavyo unavitarajia. Yaani imani ndiyo uthibitisho wa vitu ambavyo macho ya nyama haya hayavioni. Hayavioni kabisa. Hayavioni. Ni uhakika wa mambo ambayo akili zako, macho yako, fahamu zako, milango yote mitano ya fahamu haijafunuliwa kuviona kabisa, haijafunuliwa. Lakini imani inavipokea, na imani ni kitu cha ajabu sana. Ndiyo uthibitisho, ndiyo hakika, ndiyo hati ya kumiliki. Kama watu walivyo na hati za kumiliki viwanja, wanamiliki majumba, wanamiliki biashara, anakuwa na karatasi inayomuonyesha kwamba yeye ndiyo mmiliki halali. Sasa imani ndiyo hati ya kumiliki yale mambo ambayo unayatarajia kutokea. Unayapokea kwa imani, unayaona kwa imani, unaanza kuyakiri kwa imani. Ni hati miliki, ni uthibitisho, ni uhakika usiopingika kabisa. Yesu akamwambia hii ndiyo kazi. Kwa mfano, katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 14, kitabu cha Kutoka ile sura ya 14, ukisoma kuanzia ule mstari wa 10, kuanzia ule mstari wa 10, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao na kutazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Sasa sikiliza Musa. Musa mstari wa 13 akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mnaowaona au mliowaona leo, Hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi na nyinyi mtanyamaza kimya. Hii ni kazi. Wana wa Israeli wanawaona kabisa jeshi la Farao na magari yao wanakaribia, wana silaha, lengo lao ni kuwaua na kuwaangamiza. Na Musa na wana wa Israeli hawana silaha, hawana chochote. Watu wakaanza kulia, lakini Musa anawaambia hamna sababu ya kulia, hamna sababu ya kuogopa. Hao wa Misri mnaowaona hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi na nyinyi mtanyamaza kimya. Hii ni kazi. Musa alikuwa na uthibitisho, alikuwa na hakika, na kwa kuwa alimjua Mungu ana uwezo wa kufanya jambo lolote wakati wowote, Musa hakuwa na shaka. Watu wanaona majeshi ya Farao, lakini Musa anauona mkono wa Mungu umeshawamaliza maadui zao. Hii ni kazi, ni kazi. Imani inakuwa tofauti na ile milango mitano aliyo nayo mwanadamu. Imani haingojei kuona kitu, lakini yenyewe inakuwa na hakika na Mungu, inakuwa na hakika na uwezo wake, inakuwa na uhakika na mkono wake, kwamba hauwezi kushindwa, hata hapa utapita. Imani. Ndio sababu katika ujumbe wangu huu wa asubuhi hii nikakwambia kumwamini Yesu ni kazi kubwa. Ndio sababu hata leo sisi tunamwabudu Mungu na tunaamini ya kwamba mbingu ipo na tutakwenda mbinguni, na tuko serious. Hatujawahi kumuona Mungu kwa macho haya, wala masikio yetu wala mikono yetu haijawahi kumpapasa, lakini tunaamini ya kwamba Mungu yupo. Tunaamini ya kwamba Ibrahimu yupo, hatujawahi kumuona, tunasoma tu habari zake. Tunaamini ya kwamba tutaonana na Eliya, tunaamini ya kwamba tutaonana na mitume, lakini hatujawahi kuwaona. Kwa hiyo eneo la kumwamini Yesu, hii ndiyo kazi. Na Biblia inaposema hii ndiyo kazi, maana yake kunahitajika jitihada. Unaona? Kunahitajika jitihada, kunahitajika kushikilia wakati macho yanagoma, wakati mazingira yanagoma. Hapo ndipo wewe unakiri kama Musa alivyokiri. Na ukisoma habari zao, ni kweli Wamisri wote walikuja kufa baharini, na baadaye ndipo wana wa Israeli walipoiona ile kazi aliyoifanya Mungu, ndipo wakamwamini Mungu na Musa mtumishi wake, wakamcha. Watu wengi leo wanababaika katika ulimwengu wa sasa kwa sababu wanakuja kwa Mungu, lakini wanataka waone mambo kwa macho kwanza ndipo waamini. Lakini imani ni kuwa na hakika ya mambo unayoyatarajia, yale unayoyaona mbele. Unatazamia mambo yako mbele, unayaona leo na unayasema leo na yanakutokea leo. Isaya alisema katika kitabu chake cha Isaya ile sura ya 43, alisema maneno makubwa sana, mstari ule wa 19, mstari ule wa 19 anasema maneno haya mtumishi wa Mungu Isaya, anasema, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji hata nyikani. Huyu ni Mungu. Yaani katika lile ambalo ndugu yangu naye nisikiliza, unaona kama tatizo, unaona kama aliendi, Bwana anao uwezo wa kufanya njia. Wakati akili zimegoma, wanadamu wanasema huwezi wewe, Bwana anao uwezo wa kutengeneza njia. Kazi ya kumwamini Yesu Kwamba yupo, kwamba hajabadilika, kwamba anatenda vile vile kama alivyotenda nyakati zilizopita, kama tunavyosoma habari zake katika Biblia hii. Ni kazi, ni kazi. Kuamini ya kwamba Yesu aliyemfufua Lazaro ana uwezo wa kufufua mambo yako yaliyokufa. Kuamini ya kwamba Yesu aliyeponya wagonjwa waliopona wakati wake akiwa hai anao uwezo wa kukuponya na wewe sasa hivi unaponisikiliza. Hii ni kazi, ni kazi. Vinginevyo utabaki tu na historia, utabaki tu na historia. Lakini hiki ninachokuambia asubuhi ya leo, kuamini kwamba Yesu anao uwezo wa kukusamehe dhambi zako zote kabisa na kubadilisha historia yako, usiwe mtu wa kuishi kwa kubadilika badilika, ni kazi. Kuamini ya kwamba Yesu anao uwezo wa kukuinua wewe ambaye leo uko chini, hali yako ni duni, maisha unayoyahoeae, una madeni kibao. Kuamini ya kwamba na wewe siku moja utamiliki gari, kuamini ya kwamba na wewe siku moja utajenga nyumba nzuri, utakaa ndani yake. Hii ni kazi, ni kazi kubwa sana. Kuamini ya kwamba yule Mungu aliyemtukuza Yusufu atakutukuza na wewe. Yeye aliyetenda kazi na kina Mordekai, kina Daniel na wengine wengi, ana uwezo wa kutenda kazi pamoja na wewe. Ni kazi, ni kazi. Yesu akwambia hii ndiyo kazi. Na mimi leo nataka nikwambie swala la kutobadilisha msimamo kwa kile ambacho umekiamini ni kazi ngumu sana, kazi ngumu sana. Nikupe mfano mmoja katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 15 ule mstari wa 21 unasema hivi: Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke mmoja Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala Yesu hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba wakisema, Yesu, mwache aende zake, kwa maana anapiga tu kelele nyuma yetu. Na Yesu akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye yule mwanamke akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Na Yesu akajibu akasema, si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Yule mwanamke akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Biblia inasema binti yake akapona tangu saa ile. Tangu saa ile. Yalitokea maneno mengi ya kumkatisha tamaa huyu mwanamke, lakini yeye kwa sababu alikuwa anaamini Yesu anao uwezo wa kuponya mtoto wake aliyepagawa na pepo, yeye hakutishwa na mazingira, hakutishwa na maneno ya kejeli waliomkejeli wanafunzi wake, hakutishwa na Yesu kunyamaza kimya, wala hakutishwa na vitisho ya kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya Israeli peke yake. Yeye alishikilia msimamo kwa sababu aliamini ya kwamba Yesu anao uwezo wa kumponya binti yake ambaye amepagawa na pepo. Huo ndio ulikuwa msimamo wake. Kwa hiyo walifanya vyovyote wanavyoweza, lakini mwanamke huyu hakubadilisha msimamo. Alikuwa na uthibitisho wa ndani ya moyo wake Alikuwa na uhakika, alikuwa na hati miliki ya kwamba huyu Yesu nikimng'ang'ania binti yangu atakuwa mzima. Biblia inaniambia na Yesu alipomuona yule mama ameng'ang'ana kwa imani, Yesu anakiri, anasema, mama, imani yako ni kubwa sana, upokee unachotaka. Binti yake akapona saa ile ile. Imani ni kazi. Kama unadhani unaweza kuja tu kwa Yesu, watu wakikukatisha tamaa kwa maneno mawili matatu, ukalegea legea, wewe hutamuona Mungu. Lakini imani ni kushikilia msimamo bila kuyumba, bila kuangalia mazingira, bila kuangalia unakutana na mambo gani, bila kuangalia elimu yako, uwezo wako, familia gani unayotoka. Macho yako yanamwangalia Mungu, muumba wa mbingu na nchi, mwenye uwezo wa kila kitu, aliye na uwezo wa kumuinua mtu kutoka mavumbini, aliyekuwa na uwezo wa kumuinua Yusufu toka ufungwa jelani na kumfanya kuwa waziri mkuu. Yeye anao uwezo wa kubadilisha historia ya maisha yako. Anasema kupitia Isaya kwamba yu tayari kutengeneza njia, hata kama ni baharini, hata kama ni jangwani. Uwezo wa kutengeneza njia anao. Uwezo wa kukutendea muujiza hivi ninavyokuhubiria anao. Uwezo wa kuponya ugonjwa wako ulioshindikana anao. Yeye kama alimfufua Lazaro aliyekuwa maiti siku 4, atashindwa kuponya ulemavu wako? Atashindwa kuponya uvimbe wako? Atashindwa kuponya kansa ambayo madaktari wamekuambia hutapona tena? Atashindwa kuponya tumbo ambalo halizai? Naam, atashindwa kuingilia kati juu ya biashara yako? Yeye aliyeita tu samaki na ndani ya samaki kukawa kuna pesa akalipa kodi. Lakini lazima uwe na imani. Imani ni kazi, ndugu zangu. Si ile mama kama watu wanavyochukulia. Imani ni kitu kikubwa sana. Nimesema imani ni kutobadili msimamo kutokana na mazingira unayokutana nayo. Imani ni kushikilia kile ulichokiamini hata kama utalazimika kufa. Imani ni kutogeuza kauli yako na kuwa kinyume na ile kauli ya kwanza uliyoikiri. Ili mradi kile kitu ulichokikiri unachokiamini kiko sawasawa na neno la Mungu lililoandikwa. Imani ni kuendelea kusimamia kweli ya Kristo kwamba kwake hakuna jambo gumu asiloliweza, na kwamba iko siku moja hali hiyo ambayo ipo utatoka tu, hutakaa katika hali hiyo kamwe. Imani ni kukiri kama Daudi alivyokiri katika Zaburi ya 23 mstari wa 4, anasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, mimi sitaogopa, kwa maana Bwana yuko pamoja nami. Daudi aliamini hata angepita katikati ya bonde la mauti, aliamini hapiti mwenyewe, anapita na Bwana. Na kwa sababu anapita na Bwana, Daudi alikataa kuogopa kitu chochote. Hata wakati ulipowadia anapokwenda kupambana na Goliati, Daudi anajua Goliati kweli ni jitu linalotisha, mavazi yake yanatisha, lakini urefu wa Goliati unatisha sana. Daudi hakuangalia vile vitu ambavyo wanadamu walikuwa wanaviangalia mpaka wanahofu. Maadamu Daudi alijua ninaye Mungu wa mbingu na nchi, mweza wa kila kitu, Daudi hakutishwa na mazingira ya mtu au hali ya mtu. Kwa hiyo Daudi alimwendea Goliati kwa imani, na Daudi akamuua Goliati kama kuua ndege. Nini kilifanya Daudi aende? Aliamini. Imani ni kazi. Unajitosa mahala ambapo yani watu wanabaki wanakuhurumia, wanasema huyu naye, lakini wewe unajitosa kwa sababu unamjua Mungu anao uwezo wa kukutoa katika hali ile. Unashangaa mambo yanatokea, halafu ndipo wanaanza kukupongeza. Kwa hiyo Yesu ikabidi awajibu wanafunzi wake, Akawaambia jibu la wazi kabisa kwamba hii ndiyo kazi, kumwamini yeye. Ni kitu cha ajabu sana. Mfano, katika Mathayo hii ile sura ya 14, sura ya 14 ule mstari wa 26, wanafunzi walipomuona Yesu akienda juu ya bahari wakafadhaika wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. 27, mara Yesu alinena, msiogope. Akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Yesu akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Haya ni maandiko yanayotisha. Petro ni mvuvi, anajua kabisa kwa akili za kibinadamu na za kisayansi huwezi kutembea juu ya maji, na maisha yake yote hajawahi kutembea juu ya maji. Lakini hapa anapomuona Yesu anatembea juu ya maji. Unaona, wakati wenzake wote wanapiga yowe, Petro anasema neno kubwa, anasema, Bwana, kama ni wewe Yesu kweli, hebu niamuru na mimi nije juu ya maji. Yesu akamwambia, njoo. Petro akatoka kwenye chombo, akaweka kando akili na ujuzi aliyokuwa nao kwamba haiwezekani kutembea juu ya maji. Petro akaanza kupiga hatua juu ya maji. Kwa imani akatembea juu ya maji, hakuzama. Hakuzama. Imani ni kazi. Wengine wote walibaki wamejikunyata ndani ya mtumbwi, lakini ona kazi. Petro kutoka pale na kujitosa pale, yani mawili, afe moja kwa moja, azame, au atembee. Atembee. Kwa sababu Yesu alisema hii ndiyo kazi. Na mimi nataka kuambia asubuhi ya leo ya kwamba mambo ya Mungu hayapokelewi kirahisi rahisi kama watu wanavyoyafikiria. Kupata mkono wa Mungu na muujiza wa Mungu ni kazi. Muda usingetosha nikakusomea kitabu cha Yohana sura ya 9. Yule mtu aliyezaliwa kipofu alipoponywa na Bwana Yesu, macho yake akaona. Watu wengi sana walijaribu kumpinga, lakini ye alishikilia. Walipojaribu hata kumfanya babaike, lakini hakubadilisha msimamo mpaka mwisho. Yesu alipoona amekaza msimamo wake. Na unajua siri pale ipo, yule kipofu hakuwa amemuona Yesu kwa macho. Watu walisema habari zake, na kweli alikuwa ni kipofu, haoni chochote. Na Yesu akampaka tope za macho, akamwambia nenda kanao. Yesu akaondoka. Kwa hiyo wakati anarudi anaona, alikuta Yesu ameshaondoka. Hakuwa amemuona kwa macho yake, lakini kinywani mwake hakulibandua lile neno la kukiri kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ndiye aliyeniponya. Na Yesu alipoona amekaza msimamo, ameshikilia, hakubaliani na Mafarisayo na Masadukayo wanaompinga, hakubaliani na imani ya wazazi wake wanaoogopa kukiri ya kwamba ndiye mwanao kwa sababu watatengwa na masinagogi. Yeye lolote na liwe, lakini hawezi kubadilisha msimamo wake. Mbele kule mstari wa 32, Yesu akamtokea, alafu akasema naye na akawa mwanafunzi wa Yesu. Msikilizaji wangu, nataka kumaliza ujumbe wangu sasa kwa kukwambia kumwamini Yesu ni kazi. Ni kazi. Kuamini kwamba atakuponya na tatizo lile ulilo nalo ambalo umelishikilia muda mrefu ni kazi. Sio kitu cha kuigiza. Ni kazi ya kung'ang'ana. Hata kama unasikia kichomi ndo kinazidi kabisa, wewe unasema wewe kichomi, mimi sikuangalia, mimi nishakuwa mzima. Hata kama una fedha ya biashara, lakini unaamini ya kwamba wewe ni mfanya biashara maarufu. Hata kama umri umeenda hujazaa, Bwana anamwambia Ibrahim, mkeo atazaa mwana. Hata kama amekwisha koma katika desturi za kike, Atazaa. Ni kazi. Wakati akili za kibinadamu zinajua mtu akikoma kwenye desturi za kike hawezi tena kuzaa, lakini mtu anayeamini kwamba kwa Mungu yote yanawezekana, hilo linawezekana. Hebu inamisha kichwa chako. Kuna mambo yako mbele yako, una hamu nayo na yatamani, unatakiwa uyapokee kwa imani. Takiwa asubuhi ya leo upokee baraka ya biashara yako kwa imani. Upokee muujiza wako wa kutoka chini kwenda juu kwa imani. Upokee kujenga mji wako mzuri kwa imani. Upokee kwenda mbinguni kwa imani. Upokee bila kusitasita. Uwe na uhakika, uwe na uthibitisho. Hiyo ndiyo hati yako, na Bwana atatenda mambo makubwa baada ya kuona unasimama naye kwa imani bila kuyangojea macho haya. Hebu fuata sala hii. Sema, E Bwana Yesu, nimegundua asubuhi ya leo ya kwamba kukufuata wewe ni kazi, kukuamini wewe ni kazi ambayo akili zangu za kawaida zinapingana nayo, ambayo mazingira ninayoishi yanapingana nayo. Lakini maadamu wewe ni Mungu ambaye hujawahi kusema uongo, naamua kukuamini kwa moyo wangu wote bila kuyumbishwa na chochote kile ambacho macho yangu yanakiona, wala bila kukatishwa tamaa na mazingira ninayokabiliana nayo. Naamini kuinuka, naamini kuwa mzima, naamini kutoka katika taabu hii, naamini kushinda ulimwengu huu unaolewalewa, naamini kushinda ulevi, naamini kushinda zinaa, naamini kushinda yale yaliyonishinda huko nyuma, naamini kushinda majeshi ya adui. Madamu Yesu ulishinda ukamaliza kazi pale msalabani, nami kwa kuwa wewe unaishi ndani yangu, mimi ni mshindi na zaidi ya washindi kuanzia leo, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Basi Mungu akubarikie, akubarikie sana. Utakutana na mambo mengi, lakini usibadili msimamo. Shikilia imani yako na utaona matokeo yake, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
EAGT.